Arambura imyambaro yiwe ku mubiri.
Tia mikono kichwani,
Aca ashira amaboko ku mutwe.
Akavuka kijito cha Kidroni
Aca yambuka uruzi rwa Kidroni Ituni ariko ararira
pamoja na watu waliokuwa pamoja naye,
n'abantu bari bamuherekeje.
Nao pia wakavua viatu vyao,
Nabo nyene barambura inkweto zabo.
nao pia wakatia mikono kichwani,
Nabo barashira amaboko ku mutwe.
Wakimfata mfalme Daudi,
Bariko barakurikira umwami Dawidi.
Wote wakilia.
Umwami yararize.
Walipofika juu ya mlima wa Mizeituni,
Bamaze gushika ku musozi wa Mizeyituni, Dawidi acabwira Imana,
Daudi akamwambia Mungu, hapa ndipo nimeketi.
Ati aha niho nicaye.
Daudi akaomba Mungu.
Dawidi aca arasenga Imana.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Daudi alipofika kwenye mlima wa Bahurimu,
Dawidi amaze
akaona Shimei
acabona Shimeyi
ametoka ngambo ya mlima,
avuye hirya y'umusozi,
anaanza kumtukana mfalme ambaye umekwenda kukamata ufalme wa Sauli,
ariko arawe mwami ati wagiye gufata ubwami bwa Sawuli,
na tena wewe ndiwe umemwaga damu nyingi katika Israeli,
kandi ni wowe wagiye guse Byabonetse yuko wowe uri imbwa imaze guhunga.
ambayo imekimbia. Abishai, jamadari wa jeshi la Daudi, Jinsi Daudi alipigana vita,
Abishai, yari umukuru w'ingabo. Uko Dawidi yagwanye intambara,
akamwambia Abishai akamwambia Daudi,
Abishayi acabwira Dawidi,
unipe ruhusa mimi nimtope ruhusa nimwangamize.
Ati umuruhusha jewe ndamwirukane.
Mtu wa namna hii hawezi kudharau wewe.
Kuko umuntu ameze uku nashoboye kugukera naje ndi umukuru w'ingabo w'intambara.
Nipe ruhusa ni
Ariko Dawidi Yatahuye ibihe.
tambua nyakati. Akamwambia Abishai,
Acabwira Abishai,
wewe mwana wa Seruya,
ati we wa mwana wa ntabwo uriko uratahura ibihe.
mwana wa Seruya, Mungu aliyemupa Shimei wakati wa kunitukana
Ati Imana yahaye Shimeyi umwanya w'ukuntuka,
ndiye amenia na uwezo tena wa kuubadili nyakati hizi.
Ariko arafise ubushobozi kandi bwo guhindura bino bihe.
Mwache Shimei anitukane.
Mureke Shimeyi agende kuntuka.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Watu hawatambui nyakati.
Abantu ntibatahura ibihe.
Waombaji hawajui nyakati.
Abasenzi ntibazi ibihe.
Waimbaji hawatambui.
Ibihe birashoboye kugucisha bugufi.
Watu wanakukanyaga kanyaga.
Abantu bakaguhonyanga.
Watu wanakukanyaga kanyaga.
Abantu bakaguhonyanga ko Ni ugutahura ibihe.
Tena nyakati zinaweza kukuita. Bwana tusaidie sana.
Imana idutabare.
Wakati Yesu alitaka kumaliza safari,
Igihe Yesu yagombye kurangiza urugendo, igihe yagombye kuzana agakiza ku mwana w'umuntu,
alitaka kuleta mwanadamu, ilikuwa asubuhi pamoja na Petro,
hari mu gatondo hamwe na Petero.
Akamkata lisikio
Petero acaca ugutwi
ule mtumishi wa wale wakuu,
ujya mukozi w'abajya bakuru bari baje kumufata Yesu.
Sababu
Kristo yababwiye ngo, ati Petero,
mwambia Petro, tia lisikio mahali umetoa.
Ati subiza uko gutwi aho wagiye kugukomba ingabo.
Ningemwambia Baba nitumie majeshi.
Ati nari kubwira data andungikire ingabo.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Angetuma kama 7,000, Lakini kama tungefanya hivi,
Ari bo bari kungwanirira. Ariko namba twari gukora uku,
namna gani tungetimiza mapenzi ya Mungu?
None ni gute twari gushikana ubugombe bw'Imana? Tahura ibihe.
Nyakati zinaomba mtu azitambue.
Ibihe Biragomba umuntu abitahure.
Bwana tusaidie sana. Petero akaona ko karabagwata Yesu anayo maringoti yage anagibajika ma yanamutolo kutuiria Yesu ngo abone kwakwa namukanukira kotayiji ko kahita kungoti naye agahitwa kugindi galula yuko kutwiri hoa kuliosa. Watu watambue nyakati.
Abantu ntibatahura ibihe.
Hata uwe muombaji wa hali ya juu,
Nubwo waba umusenzi wo ku rwego rwo hejuru, ariko utahura ibihe.
hata uwe mwimbaji, Usipotambua nyakati, unachoka bure.
Udatahuye ibihe, Wewe uzoruhira ubusa.
Sababu kuna nyakati zitakushusha.
Kuko hari
Nyakati zina matunda.
Ati ibihe birafise ivyamwa.
Nyakati zina matunda.
Ibihe birafise ivyamwa.
Kuna wengine walikuwa waombaji sana,
Ari abandi bari abasenzi bo ku rwego rwo hejuru, Ati ivyo nivyo vyamwa vy'ibihe vyabo.
lakini tunda ya nyakati yao. Na wengine walikuwa wabaya sana,
Abandi bari babi cyane,
lakini Mungu aliwageuza akawapa matunda mazuri.
Ariko Imana yagiye kubahindura mu vyamwa, kandi n'abavugabutumwa bameze neza, kandi n'abizera beza, kuko ivyamwa vyagiye kuboneka.
Nao ni wazuri. Tena ni waamini wazuri, sababu matunda yalionekana mazuri. Walitembea na nyakati.
Bajanye n'ibihe.
Nyakati ajika katika wamama,
Ubwo ibihe Birakenerwa mu bakenyezi.
Nyakati zinahitajika katika viongozi.
Ati ibihe birakenerwa mu bayobozi.
Nyakati zinahitajika katika ulimwengu.
Abantu bigishwe ibihe byabo.
Haleluya.
Amena.
Mimi nafurahia Yesu.
Ati je ndanezerererwa Yesu.
Alisema ya kwamba sitaondoka mimi peke,
Yavuze yuko ntazogenda,
lakini nitawaachia mwalimu
ariko nzobasigira usha byose, Azokwigisha ibihe.
atakufundisha nyakati. Kama ni mbaya utafunzwa na Roho.
Na
Kama nyakati ni mbaya utafunzwa na Roho.
Na byiza uzokwigishwa na Mpwemu.
Lakini inahitajika kufunzwa nyakati.
Ariko ni ngombwa wigishwe n'ibihe.
Usipofunzwa nyakati, utajikuta umekuwa mbali na Mungu.
Utigishijwe n'ibihe, Uzokwisanga uri kure. Wige kuba kumenya ibihe.
Roho akufunze nyakati.
Ati Mpwemu Yera akwigishe.
Usijikute motoni.
Niwisange.